Asante sana msikilizaji wangu, natumai uko salama katika Bwana. Pia nami niko salama katika Bwana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nguvu zake na kibali chake jioni ya leo katika jina la Yesu. Msikilizaji wangu, nataka tuombe Mungu ili tuanzie ibada ya siku ya jioni ya leo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, twakupa sifa na twakuinua sababu ni Mungu mtakatifu na hakuna Mungu aliye kama wewe mfalme, katika jina la Yesu. Nambariki msikilizaji wangu mfalme, kambariki, kamuinue, kamtendee mema, kamponye, kamuinue katika jambo, katika hali yake, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, neno hili linapokuja mfalme, naomba likawa lenye neno lenye nguvu, neno lenye uwezo. Naomba ufunuo wako katika jina la Yesu Kristo, tumeomba kuamini. Amen. Msikilizaji wangu, jioni ya leo nataka kuletea neno ambalo nimelipa kichwa chake kwamba wenye haki, je, wenye haki misingi yao inapotingizwa watafanya nini? When the foundations of the are destroyed, what can the righteous do? Bwana tukuzwe sana. Na I want to define the word foundation. Foundation ni ile msingi, kwa Kiswahili tunasema ni msingi ama kitu ambacho it is direct contact ambaye inakusaidia kusimama katika mambo yako ya kawaida, katika maisha yako ya kawaida, the things that supports you, kitu ambacho hukushikilia, the things that defines you, what you are. Bwana tukuzwe sana. Hiyo ndiyo misingi, mambo ambayo yanakusaidia kusimama katika mambo, katika maisha, katika safari hii ya dunia. Mambo yale pengine inaweza kuwa ni biashara, inaweza kuwa ni familia, inaweza kuwa ni mali. Foundation can be anything depending with the angles that you take in your life. Bwana tukuzwe sana. Katika kitabu cha Zaburi 11 aya yake ya 3, Biblia inasema kwamba, nitasoma kwa lugha ya Kiingereza, if the foundations are destroyed, what can the righteous do? Bwana tukuzwe sana. Hii ni kumaanisha ya kwamba kuna wakati ule mwanadamu ama muamini wote, mtakatifu wote, msingi wake huwa unaharibiwa, ama msingi wake huwa hauko thabiti, ama msingi wake unatingizwa. Unajikuta kwamba uko na ugumu fulani katika maisha. Na wakati ule ugumu unapokukuta, ugumu unapokukumba, msingi wako ndio huo umeanza kutingizwa. Bwana tukuzwe sana. Na tukiangalia katika biblical definition of a foundation, tunasema in a simple way, it is a time when the wicked bent bow towards you. Ni wakati ule maadui wamekuinukia, ama watu wale waovu, ama mambo yamekuharibikia, ama mambo haikufevi. Bwana tukuzwe sana. This is when your foundations are shaken. You cannot be able to stand, you cannot be able to bear it anymore, kwa sababu msingi ama mambo ambayo wewe huegemea ili kusimama yameguzwa na yule mwovu. Bwana tukuzwe sana. Na wakati msingi ama mambo yako yameguzwa na yule mwovu, kuna mambo kadha wa kadha ambayo mtu hustahili kufanya ili kuweza kusonga mbele katika maisha, ili mtu yule aweze kusonga mbele katika safari hii ya wokovu ama katika safari ya maisha. Jambo la kwanza ni kukubali umetingizwa. Kitu cha kwanza katika maisha ambayo tunahitaji kukubali ya kwamba wakati msingi wetu umetingizwa, when the enemy has risen against us, wakati maadui wametuinukia na kupinda mshale ukituelekea ili watuangamize ama watuumize ama watufanye tupate uchungu, kuna mambo yale ambayo tunastahili kuyafanya. Moja wao ni kwamba ni kukubali kwamba msingi wetu umetingizwa. Bwana tukuzwe sana. Na Daudi alipokuwa akinena maneno haya ni wakati ule aliyokimbishwa na Sauli ili auawe. Biblia inasema ya kwamba katika aya yake kwanza akasema, katika Bwana nitachukua, I will take refuge, nitajificha mahali pake pa Bwana pasiri. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu, dada yangu, baada ya kukubali, baada ya kukumbwa na ule adui kukuinukia, usife moyo ndugu yangu. The first thing in life, ama the first step should take katika wakati ule ni kukubali, to accept the situation, is to accept that the foundation are shaken, to accept that kwamba you cannot do anymore. Bwana tukuzwe sana. Kama ni biashara imefilisika, kitu ya kwanza ili uweze kusimama ni kukubali kwamba biashara, nilikuwa na biashara ndiyo, lakini sasa imefilisika. Na baada ya kukubali hivyo, Ni jambo lingine ni kuchukua what next, what next are you going to do? Bwana tukuzwe sana. The second thing is to take refuge, kuchukua kujificha mahali pake pa Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Samueli, katika Zaburi, ati kuwa neno la Bwana, jina la Bwana ni ngome imara, mahali ambapo wenye haki hukimbilia na kupata usalama wao. Ndugu yangu, dada yangu, hata kana kama maadui wamekuinukia kwa njia nyingi, liitie ni kimbilia katika ngome ambalo ni jina la Bwana. Liite jina hilo kwa sababu yeye ni ngome imara, na sisi wenye haki, huyu hapo ndio kimbilio petu, na sisi hupata usalama wetu mahali pale. Usikimbie katika majina ya ukuu ama watu wanaitanishwa, wanasiasa ama watu wenye pesa. Usikubali kuitanishwa na wao wakati ule msingi wako umetingizika, kwa sababu watakushika kwa siku mbili kisha watakuachia na kuanguka. Bwana atukuzwe sana. Wakati ule watakuangalia na kuona kana kwamba umekwisha. Wataona kana kwamba hauna tumaini. Wataona kana kwamba wewe hata ufikiri, kwa sababu wakati msingi wako umetingizwa, hauna egemeo lingine, hauna mahali pa kujishikilia. Ile mtu wa karibu sana kujishikilia ambaye hawezi akakuangusha, hata sio mchungaji wako, ni Mungu mwenyewe. Na ndipo naona sasa kitabu cha Mithali 14 mstari wa 10, neno la Bwana ni ngome imara, mahali ambapo wenye haki hukimbilia na ambao hapo ni salama. Bwana sifiwe sana. Unapokimbilia katika ngome imara, wewe hauwezi ukatingizika tena. Hata kana kwamba umetingizika, hauwezi ukangamia. Kuna mtu atakaye kuzingira, atakaye kulinda. Bwana tukuzwe sana. Kwa mfano, kuna rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Siku ya leo, yeye ni amri jeshi. Yeye ana majeshi, wana wajeshi wengi. Yeye akiwaamuru nendeni watakwenda. Akiwaambia njooni watakuja. Lakini ikifika mahali hao wajeshi wakaanza kumtii, wasema watapindua serikali, hawe hana security, the security wote wamgeuke. What can he do is only to cooperate with them. Kisha ama kupotelea mahali ambapo anajua ni pahali safe, mahali ambapo anajua hata wakifanya jambo fulani hawezi wakamkuta, kwa sababu msingi wake wakati ule pengine unaweza kuwa umetingizwa. Bwana tukuzwe sana. Lakini nakuomba ndugu yangu, dada yangu, wakati msingi umetingizwa, usikimbilie marafiki, mkimbilie Mungu, kwa sababu yeye ndiye ngome imara. Yeye ndiyo mahali petu pa kujificha. Kwetu yeye tuko salama. Tunapokimbilia huyu Yesu, sisi tuko salama. Bwana tukuzwe sana. Haijalishi marafiki ambao wewe utembea na wao, wakati ule msingi wako umetingizika, wao huwa hawapatikani. Wao huwa wanasema haufikiri. Wao huwa wanasema haujui kujipanga. Wao huwa wanasema wewe sio mtu mwenye hekima, wewe ni mtu mwenye madeni, kwa sababu msingi wako umetingizwa. Na wakati msingi umetingizika, you are supposed to run for refuge to place where your enemies cannot find you. Bwana atukuzwe sana. Daudi akauliza swali, na je, misingi ya wenye haki ikitingizika, wao watafanya nini? Praise the name of the Lord. Wana misingi ya wenye haki inapotingizwa, jambo la kwanza nimewaeleza ni kukubali misingi imetingizika. Jambo la pili ni kuliita jina la Bwana kwa sababu ni ngome imara. Tukimbilie kwa Bwana kwa sababu mahali pale tuko salama. Praise the name of the Lord. Katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Samueli wa pili 22 mstari wa 4, Daudi akaimba wimbo akasema kwamba nitamwita jina la Bwana. Praise the name of the Lord. Wakati ule msingi wewe mtakatifu umetingizwa, muombe Mungu, mwite Mungu huyu, yeye anaitika, yeye anaweza, yeye ni Mungu mwaminifu, yeye ni Mungu anayetenda, yeye ni Mungu anayetusaidia katika wakati ngome zetu zimetingizika. Praise the name of the Lord. Biblia inasema kwamba yeye ni msaada wetu wa karibu wakati wa shida, wakati misingi yetu imetingizika, wakati misingi yetu haina ladha, wakati misingi yetu haina tumaini tena, tuiteni jina la Bwana. Daudi akasema nitaliita jina la Bwana kwa sababu yeye hunipa ushindi. Praise the name of the Lord. Kwa Mungu wetu yeye hutupa ushindi Hata kana kwamba misingi yetu imetingizika, yeye atatupa ushindi. Hata kana kwamba misingi yetu hii haina ladha, haipendezi kwa wakati huu, he shall give us victory. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Jambo hilo lingine ya kwamba ni kumwabudu Bwana. Can you praise the Lord even at your lowest moment? Hata katika nyakati zako zile ziko chini kabisa, wakati ule haunafikia uko down kabisa. Can you worship the Lord? Mwabudu Mungu, mwambie Mungu ni asanti, mwambie Mungu unatenda, ili msingi wako uendelee kuwa thabiti katika jina la Yesu. Unastahili kusimama wakati misingi ya wenye haki imetikizwa. Je, wana haki watafanya nini? Wenye haki wataliita jina la Bwana, wenye haki watamwabudu Bwana, wenye haki watamtukuza Bwana, wenye haki watamwamini Mungu, wenye haki watamwacha Mungu, kwa sababu Mungu ni ngome imara, sababu Mungu ni msaada wao wakati wa shida. Praise the name of the Lord. Katika jina la Yesu. Praise the Lord even in the lowest moment. Hata wakati ule una upungufu, mwabudu Bwana. Hata wakati ule una uchungu, wakati ule unadharauliwa, ambia Mungu ni asanti katika jina la Yesu. Tunaona mtu anaitwa Ayubu. Biblia inasema ya kwamba katika Ayubu 25 ikafikia mahali mkewe akamwambia amtukane Mungu ili afe. Praise the name of the Lord. Lakini I want to thank God for this man. He knew the secret is to raise and worship God in the midst of the troubles, in the midst of the storm, in the midst of the sickness, in the midst of the diseases. He is still God. In the midst of the wind, in the midst of the thunders, he shall still remain. Let us remain strong and trust in his God. Praise the name of the Lord. Ayubu akasema ya kwamba hata mjakazi wangu nikimtuma hawezi akanitii, mke wangu anataka moyo wangu uniondokee. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Lakini akasema jambo wako, maneno haya na yanakiliwe kwa kalamu ya wino, hati ya kwamba baada ya haya najua ya kwamba nitamwona Mungu na mkombozi wangu yeye yu hai. Praise the name of the Lord. Our Redeemer lives. Amen. Hata kana kwamba our foundation are shaken, hata kana kwamba our foundation are not sweet, hata kana kwamba our foundation are not pleasing us, let us praise the Lord. Bwana asifiwe sana, kwa sababu our Redeemer lives. Our God knows the way that we take. Praise the name of the Lord. Ayubu akasimama tena akalia akasema, ninapotazama upande wa kulia simuoni Mungu, nikitazama upande wa kaskazini pia simuone Mungu, nikitazama mbele wala nyuma simuoni. Wakati misingi imetingiziwa, hatuwezi hata sometimes huwa tunajidoubt kama tumeokoka. Sometimes huwa tunajidoubt kama tunamwamini Mungu. Sometimes huwa tunaona Mungu ametuchukia. My friend, my sister, my brother, my father, my mother watching me here today, nataka kukueleza na nikuhimiza ya kwamba Mungu, vile Ayubu alisema ati Mungu ayajua njia tutakayoichukua. He knows the way. Praise the name of the Lord. Yeye anajua njia. Hata kana kwamba misingi imetingizika, hata kana kwamba misingi yetu haina nguvu tena, yeye anajua njia tutakayoichukua. He knows the way that we shall take. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba Ayubu akatazama akasema kwamba one thing I know, ati dhahabu inapochomwa katika moto huwa hainyauki, mbali huwa haichakai, bali hung'aa zaidi. When the gold is burned in the furnace, it does not grow sooty, but it becomes brighter and brighter. Praise the name of the Lord. Wakati misingi yetu imetingizwa, hatuna tumaini lingine. Tujue na kufahamu ya kwamba sisi ni dhahabu inayopitishwa katika moto. Praise the name of the Lord. Na baada ya kupitia katika moto itang'aa, itapatiana utukufu mpya, itakuwa dhahabu ya kupendeza. Praise the name of the Lord. Because When the foundation of the righteous man is shaken, when he praises God, God comes down and lifts him up. Praise the name of the Lord. Ni sifa ambazo hufanya Mungu kushuka na kumwinua mtu aliye chini. Praise the name of the Lord. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza chapter number 2, Hana akaimba wimbo akasema kwamba Bwana ameinua pembe, amenitilia mafuta, humtoa mtu kutoka mavumbini na kumfanya ale na wafalme. When you raise God in the midst on your foundation, in the midst of your troubles, when your foundation are shaken, he comes down and raises you higher. Praise the name of the Lord. Hata kana kwamba misingi yako imetingizwa, hata kana kama ngome yako haipendezi, hata kana kwamba marafiki wamekutenga, mtuinue Bwana. He is a friend who never fails. Praise the name of the Lord. Katika kitabu cha Warumi 8, Biblia inasema ya kwamba if God is for us, who can be against us? Praise the name of the Lord. When in the midst of the troubles, usimwache Mungu. Trust in God. Kwa sababu anasema kama yeye yuko upande wetu, nani anaweza akatuinukia? Praise the name of the Lord. Hata kana kwamba tuko katika shida, hata kana kwamba tuko katika giza, hata kana misingi yetu imetingizwa, hiyo sio kumaanisha kwamba Mungu ametuacha. Hapana, Mungu bado ako pamoja na sisi. God is still with us. And the Bible says, when God is for us, praise the name of the Lord, who can be against us? Nani awenda kawa kinyume na sisi? Bwana asifiwe sana. Hata kana kama maadui wameweka mishale, wanataka kukuangamiza, usimwache Mungu, kwa sababu Mungu akiwa ni ngome yako, yeye ni ako mahali utakuwa na mahali pako pa usalama. Praise the name of the Lord. Neno la Mungu limesema ya kwamba katika kitabu cha Mithali 10 mstari 18, 18 mstari wa 10 ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hukimbilia, mahali ambapo wenye haki hukimbilia na wako salama. Praise the name of the Lord. Hata kana kama misingi itatingizwa, if God is for us, no one can be against us. Ndugu yangu, wakati mtu hufika mwisho, mtu yule huwa anajidoubt. Hata kuna wakati mwingine mtu anaona kama hajaokoka, mtu yule anaona kama Mungu amemchukia. My friend, don't lose hope. Trust this God even when the foundation are shaken, even when you are sick. Wakati umefutwa kazi, umeambiwa hakuna kazi, mwabudu Bwana, muinue Mungu kwa sababu yeye anaweza. Praise the name of the Lord. Kwa sababu hata kama umefutwa kazi, yeye hatakuacha. Hata kama wamekuinukia, hakuna atakayeweza kukumaliza, kwa sababu Mungu ni upande wetu. Praise the name of the Lord. Bwana tukuzwe sana. Siku moja kuna mtu mmoja anaitwa Elisha. Elisha aliishi kutoa siri za mfalme mmoja aliyeinukia Wanaisraeli. Na Biblia inasema ya kwamba wakati ule mfalme alipanga kwenda vitani kuwapiga kuwakuta Wanaisraeli, yeye alitegua siri zao. Praise the name of the Lord. Na yeye akajiuliza ni nani, akauliza majeshi wake, nani huyu huwa anatuset? Nani huyu huwa anapeana siri zetu kwa maadui wetu? Who is this? Akaamua kwamba ni mtu mmoja kule anaitwa Elisha. Ako kule Dothan. Yeye hata kati umenena kati ya chumba.